Changamoto ya leo ni maendeleo pamoja na utajiri na kazi. Bahati nzuri tuko na amani, na Tanzania ilichangia Uganda kwenye jambo la kuleta amani Uganda. Hilo nilikuwa nimesahau kulitaja. Wakati Idi Amin alivamia hapa Kagera, tukashirikiana pamoja tukamtoa. Ndio nasikia kwamba Uganda iko na amani na Tanzania imekuwa na amani kwa muda mrefu kwa sababu ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi cha TANU. Kwa hiyo kwa sasa hivi shida ni zile tatu: maendeleo. Maendeleo kule Uganda nawafundisha nikiwa nawaambia kwamba kuna tofauti ya maendeleo na utajiri na kazi. Maendeleo ni barabara, ni uwanja wa ndege kama huu. Sijui kama tafsiri ndiyo sawa sawa na Kiingereza. Development. Development maana yake ni vitu vya sisi wote. Uwanja ni wa sisi wote. Barabara ni ya sisi wote. Hospitali, shule ni vitu vya watu wote. Lakini utajiri ni wako nyumbani. Kama huna mali nyumbani, unasikia kwamba Rais Magufuli ametengeneza barabara, unaleta godoro jioni, unasema nitalala hapa kwa sababu ni maendeleo. Unakuwa unajidanganya, kwa sababu hiyo barabara si ya kwako kama wewe binafsi. Hii barabara ni kitu cha sisi wote kutumia, lakini muhimu zaidi ni wewe kujenga mali nyumbani kwako. Shamba, ng'ombe, mbuzi, wale ambao sio Waislamu nguruwe. Hiyo ndiyo mali yako. That is your wealth now. If you put it in English, I don't know whether the transition is good. That is wealth. Na wengine wanasema mambo ya kazi. Kazi inatokana na mali. Kama nikijenga hotel, kama mtu binafsi nakuja hapa Chato najenga hotel. Hii hotel ni yangu binafsi, ni utajiri wangu. Lakini utajiri wangu huo unazaa kazi za Watanzania na Waganda. Kwa hiyo watu kama hawafanyi mambo ya kuzalisha mali, kazi haziwezi kuongezeka. Hizi kazi za serikali hazitoshi. Kazi za serikali kule Uganda nawaambia, ukijumulisha kazi za serikali zote ni laki nne na 470,000, 470,000. Lakini Waganda milioni 44 wote wataenea kwenye hizo kazi, 400,070 jobs. Kwa hiyo kazi lazima zitokane na watu kuzalisha mali. Mali ndiyo inazalisha mali, lakini vile vile inazalisha kazi, jobs. Lakini kuna vitu ambavyo vinatusaidia kama mali asili. Hapa Tanzania mko na madini mengi, na shukuru Mungu kwa Tanzania kwa sababu aliipatia madini mengi. Vile vile kwetu kule Uganda kuna madini kadhaa, pamoja na nyuma kidogo tulivumbua mafuta na gas, petroleum. Bahati nzuri wakati walipima njia ya bomba ya mafuta, Wanasema inapita hapa Chato. Kwa hiyo hivi karibuni mtakuja kuona watu wanaanza kuchimba mitaro ya kuweka hizo pipes. Kwa hiyo sasa hiyo bomba inatoka Hoima inapita kule kote inakuja mpaka hapa mpaka inakwenda Tanga. Kwa hiyo hiyo vile vile imekuwa linkage ingine ya kuunganisha Tanzania na Uganda. Namshukuru Rais Magufuli anajenga railway ya kisasa wanaita standard gauge railway. Ikifika Mwanza, ikifika hizi sehemu za karibu na mpakani, tutashukuru sana kwa sababu tutapata njia ya rahisi ya kusafirisha bidhaa.